Tena faya laitani, natamani tuwe sote katika faida ambayo leo tumewakusanyia, chakula ambacho leo ni kizuri kitamu, kinafaa kiliwe kila mtu mwenye njaa ya maarifa na tadhkira, sawa ya alyaumi. Huna tuna Aba Dardai radhiyallahu ta'ala anhu anasema annahu qala akramu ibadillahi ala Allah, waja watakasifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yurauna shamsa, wale ambao sasa wenye kuchunga suala zima la jua, walqamara, na mwezi. Wanachunga kuchunga vipi? Sawa, kwa maana wao tena akaja akasema ya Aba Dardai, huyu bwana akaja akaulizwa almuadhinuna, kwa sababu anayeadhini hizi sana, sawa, mambo mengine ya juzi tu, lakini watu zamani wakitumia matazamo ya jua katika tahawali ashamsi au alqamari, mabadiliko ya jua, kwa maana unafahamu jua likifika pahala fulani basi ni wakati wa swala fulani, pahala fulani ni wakati wa swala fulani. Na ndio maana salatu dhuhri tunaambiwa sio ni tahawali ashamsi ila dhilli kulli shay'in mithlihi, yani iwe ni kimvuli kimvuke kila kitu mfano wake, ndio wakati wa sawa adhuhuri, wakati wa adhuhuri kama hivi yani. Sasa zamani hakukuwa na hizi alam ama tuseme simu telefoni ama tuseme saa. Zamani watu walikuwa wakitazama ibara yao kutazamia jua, wanajua la kwa wakati kama huu basi ni wakati wa salatu la asiri, sawa. Ndio maana akasema kullu man yurai, kila aliyekuwa anachunga ndiyo akramullah hadi leo, sawa. Wakta salati min almuslimina, wakati wa sala katika Waislamu. Na Bwana Mtume sallallahu zaidu abarika alayhi anasema as-salatu mardatu, swala ndilo jambo linalotafuta upatikanaji wa radhi za Allah ndani yake. Ukitaka radhi ya Allah basi dawim ala sala, dumisha kuswali. Tabaraka wa taala. Wa hubbul malaika, ukitaka mapenzi malaika wakupende mja wa Allah, dawima ala salawati alkhamsi, dumisha kuswali swala tano, fi mawaqitihinna, katika nyakati zake. Wa sunanul anbiya, ukitaka kupita mienendo ya mitume, kuanzia mitume hao waliotangulia, sawa, walikuwa wakiswali, ingawaje wao walikuwa na taratibu zao, kuacha taratibu ambazo sisi tumepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, birakataini wa halu majarra, tena kwa wakati ambao ni mmoja. Sisi tumepewa swala tano, sawa, bi khamsati awqatin, tena bi awqati muayyanin bi kulli swala, ndio maana yake. Wa nuru maarifa, ukitaka nuru ya maarifa ya jambo lolote, dawe ala salawati alkhamsi, dumisha swala tano tu. Wa aslul imani, ukitaka imani yako iwe madhubuti, idhatitike katika hali ya istiqama barabara, imanuka, sawa, daraja yake ipande juu, uwe ni mtu wa imani kweli kweli. Dawima ala salawa, dumisha kuswali ndugu yangu. Haitoshi, wa ijabatu dua, ukitaka dua zako ziwe zinajibika, fadawima ala salawati, dumisha kuswali. Wa qabuli amali, ukitaka matendo yako mbele ya Mwenyezi Mungu yakubalike, dawima ala salawati, dumisha kuswali swala tano. Wa barakatun fi riziki, ukitaka baraka ipatikane kwenye riziki zako, pesa unaipata ndogo lakini inafanya mambo makubwa, hiyo ndiyo baraka. Sawa, haiishi tu ukajiuliza hii pesa nimeipata juzi imeisha afu sielewi nimfanyia nini. Haina baraka pesa kama hiyo. Ukitaka baraka ya kipato unachopewa na riziki ambazo Allah yukasimuka, basi fadawim ala salawati alkhamsi, dumisha swala tano ndugu yangu. Ukitaka rahatul lil abdani, raha ya utulivu wa moyo na mwili na nini, raha ukitaka mwili wako usiwe na stress, Fadawima ala salawati alkhamsi, dumisha swala tano. Wasilahu ala aladai, ukitaka kuwa wewe ndio ngao, ni silaha kwa maadui wanaokudhuru, wawe maadui wa kijini, wa kishaitani, wa kila anwaiya, basi dawima ala salawati alkhamsi, dumisha swala tano. Wa karahiyatun lishaitani, ukitaka shaitani akuchukia, akuone kama askari, sawa, magereza, dawima ala salawati. Haitoshi, wa shafi'un baina sahibiha, ukitaka upate sawa kile kitakachokuombea msaada, shafaa mbele ya Mwenyezi Mungu na maghfira, basi wa baina malakil mauti, na wakati unapokutana na mfalme wa kutoa roho za watu Israil alayhi salatu wassalam. Dawim ala salawati alkhamsi, dumisha swala tano tu. Maamu la la la, wasirajun fi qabri, ukitaka taa mwanga katika kaburi ambalo tani saba ngapi zitakufunika pawe giza kweli kweli kule kaburini, sawa, ni uwanja katika viwanja vya pepo ama viwanja vya moto. Sasa ukitaka utengeneze kiwanja chako kiwa kina nuru kama hivi, unaona vizuri duniani, dawi mala salawati, dumisha swala tano tu, sawa. Hiyo ndiyo dawa ya yote haya. Lakini wafirashu tahta jambi, ukitaka kutengeneza godoro utakalolalia, sawa, baada ya kufa kwako, dumisha swala tano. Haitoshi, wa jawabu maa munkari wa nakiri, ukitaka jawabu liwe zuri na usibabaike hasa, basi dumisha swala tano. Dawima ala salawati alkhamsi. Wa munisun fi kabri, ukitaka maliwazo katika kaburi lako, ila yaumi alqiyama, mpaka qiyama kinasimama. Fadawima ala salawati alkhamsi, dawima ala salawati. Wa idha kanat alqiyama, qiyama kitakapokuwepo, sarati salatu, swala huwa inageuka dhillan fawqahu watajja ala rasihi, sawa. Sawa, huwa ni kimvuli na ni taji katika kichwa chako. Walibasana ala badana, ni nguo katika mwili wako. Wa nuru yasa baina yadaina, ni nuru inayotembea mbeleni mwako. Wa sitran bainahu wa baina nar, swala ni stara baina yako na moto. Wa hujjatun lilmuslimina baina yaday rabbi, na ni hoja kwa Waislamu mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wa thiqilan fil mawazin, na swala ndiyo uzito mkubwa sana katika mizani ya mema. Kitaka utengeneze mizani yako ya mema iwe nzito sana, basi iwe na thawabu za swala. Haitoshi, wajawaza na ala sirati, lakini pia maokokeo ya kupita katika njia nyembamba, sawa, ambayo kadhalika pia ni inatabu mapito yake. Dumisha swala tano. Miftaha liljanna, funguo ya pepo ni swala. Lianna salata tasbihu wa tahmidu wa takdisu wa ta'dhimu wa qira'atu wa dua, fa inna afdal amali kulliha salatu liwaktiha. Natazama kwamba swala ina tasbih, swala ina tahmidi, swala ina takdisi, swala ina taadhimu, utukufu, ina visomo, ina dua. Afdalul amali kulliha salatu liwaktiha, bora ya matendo yote ukiyazingatia ni swala inayoswaliwa kwa wakati wake. Awalu, Bwana Mtume anasema ma yuhasabu bihi al-abdu yawma alqiyamati, jambo ambalo kwalo ndilo huwa la mwanzo kuhesabika siku ya Kiyama ni swala. Fa in kanat kad atamaha huwina alayhi alhisabu, ikiwa ni mtu swala yake aliiswali katika njia iliyotimilika, basi hesabu yake huwa nyepesi sana. Wa in kana qad intaqada minha shay'an, pakiwa na mapungufu katika swala yake, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hal li abdi min tatawu'in, huyu mja ana swala za suna huyu kweli? Fa atimu alfaridha, atimize faradhi, min atatawi, kutoka katika sunna. Wa in kana tamma jara jamiul amali, kama alitimiza na sunna hizi, basi matendo yake yote yanakuwa matimilifu. Ala hisabi dhalika, juu ya kukimilika au kutimilika au kukamilika au kudhibitika hesabu ambayo itakayokuwa juu sana katika mawazinu arrahmani, mizani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri inshallah kwa muktasari kwa leo tunaweza tukaishia hapa.